Urusi na Irani zinatazamiwa kusaini makubaliano yaliyosubiriwa kwa muda mrefu ya ushirikiano wa kimkakati Jumaa hii, huku Umoja wa Ulaya ukitangaza msaada mpya kwa Ukraine. Wakati huo huo, Moscow imelaumu vikwazo vipya vya Marekani na Uingereza ikisema vinahatarisha biashara ya kimataifa. Mohammed Khelef ametukusanyia yafuatayo kuhusu mzozo wa Ukraine na Urusi kwenye siasa za kimataifa.
Taarifa iliyotolewa leo na ikulu ya Kremlin imesema kwamba mnamo tarehe 17 mwezi huu wa Januari, Rais Vladimir Putin wa Urusi na mwenzake wa Iran Masoud Pezeshkian watakuwa na mazungumzo maalum yatakayofuatiwa na utiaji saini wa kile kiitwacho mkataba wa ushirikiano wa kimkakati ambao unajumuisha masuala kadhaa yakiwemo ya ulinzi na usalama. Viongozi hao wawili watajadiliana njia za kutanua na kuimarisha mafungamano baina ya Moscow na Teheran, ikiwemo biashara na uwekezaji, usafiri na masuala ya kibinadamu, kwa mujibu wa Ukraine. Wengi wanatazamia mkataba huo uliongojewa kwa muda mrefu unaweza kufanana sana na ule uliosainiwa hivi karibuni kati ya Urusi na Korea Kaskazini, ambao miongoni mwa vipengele vyake ni ushirikiano wa kiulinzi ambao unaruhusu upande mmoja kuusaidia mwingine pale unaposhambuliwa na nguvu kutoka nje. Hayo yanakuja wakati Kamisheni ya Ulaya ikitangaza hivi leo msaada mpya wa kibinadamu wenye thamani ya euro milioni 142 kwa ajili ya kushughulikia mahitaji ya watu wa kusini na mashariki mwa Ukraine. Fedha hizo zinakusudiwa kusaidia kwenye upatikanaji wa chakula, maji, huduma za afya na vifaa vya kuwalinda raia na baridi kali wakati huu wa msimu wa kipupwe barani Ulaya. Taarifa iliyotolewa na kamisheni hiyo inakisia kuwa raia milioni 12.7 wa Ukraine wana uhitaji mkubwa wa msaada wa haraka. Msaada huu mpya unafanya kiwango cha jumla cha misaada ya kibinadamu iliyotengwa na Kamisheni ya Ulaya kwa Ukraine kufikia euro bilioni 1.1. Tangazo hili limetolewa leo wakati kamishna wa migogoro wa Umoja wa Ulaya Hadja Lahbib akiitembelea Ukraine anakotazamiwa kukutana na Rais Volodymyr Zelensky. Katika hatua nyingine, ikulu ya Urusi imevikosoa vikali vikwazo vipya vya Marekani ikiviita kuwa ni jaribio la kuyahujumu makampuni ya Kirusi kwa kanuni zinazoharibu ushindani. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amewaambia waandishi wa habari, na hapa namnukuu, "Uamuzi kama huu unapelekea machafuko kwenye masoko ya kimataifa ya nishati na mafuta," mwisho wa kumnukuu. Peskov ameongeza kwamba Moscow itafanya kila iwezalo kupunguza madhara ya vikwazo hivyo vilivyotangazwa juzi na Marekani na Uingereza, akisisitiza kuwa Urusi ina uwezo wa kuvihimili.
Asante sana Mohammed Khelef kwa taarifa hiyo. Na sasa tuelekee huko Nairobi ambapo mwanaharakati na mkosoaji wa serikali ya Tanzania Maria Sarungi amewaambia waandishi wa habari leo kwamba kamwe hatotishika wala kunyamazishwa. Haya yanajiri saa kadhaa baada ya kutekwa na kuachiliwa huru kwake. Mengi zaidi na Thelma Mwadzaya.
Akizungumza na waandishi wa habari, mwanaharakati na mtetezi wa haki za binadamu Maria Sarungi hakuwa na hofu yoyote na kusisitiza kuwa kamwe huu sio mwisho na wala hatokubali kunyamazishwa.
Lazima niendelee. Mimi ni miongoni mwa watu wachache ambao hili tukio limetokea na nimepona. Kuna watu wengi sana Tanzania ambao mpaka sasa hivi wamebaki tu pigiwa kelele kwamba wako wapi. Kwa hiyo nitaendelea na kazi ambayo naifanya, na sifanyi kazi yoyote ambayo labda ni ovu ambayo sio kawaida. Napigania haki za binadamu, napigania haki za kujieleza, napigania haki ya vyombo vya habari, napigania utawala wa sheria. Hivi ni vitu ambavyo serikali yoyote kwanza ingefurahi hata kushirikiana na mimi kuhakikisha kwamba kunakuwa na mtu ambaye anakuwa anaipazia sauti.
Maria Sarungi ambaye ni raia wa Tanzania anasimulia kuwa alikamatwa alipokuwa saluni akitengezwa nywele alipomwona dada mmoja ambaye alimshuku na ambaye hakumwelewa. Waliomteka walimkamata alipokuwa nje mtaani Kilimani na kumuweka kwenye gari jeusi aina ya Noah na kumfunika macho. Video iliyosambaa mtandaoni lilionyesha gari hilo la Noah likizuiliwa na matatu ya City Hoppa. Kwa mtazamo wake, purukushani iliyozuka ndiyo iliyomwokoa.
Nilivyoingia tu, kitu cha kwanza walikuwa wanataka ni simu yangu. Kwa hiyo bahati nilikuwa nimeilalia simu ambayo nilikuwa ninayo mkononi, wakawa wananiuliza simu iko wapi, simu iko wapi? Wakawa ndo nikagundua na pingu, wakawa navuta mkono wanaikaza mpaka yani nikasikia hata sipati damu, nikawa nawapigia kelele, mnaniumiza. Of course nilikuwa siongee Kiswahili, nilikuwa naongea Kiingereza tu. Baada ya muda Mmoja akaipata, akaniambia nimpe pin password. Mwisho akanifunga kitambaa kwa nguvu sana, na tulienda spidi kwa muda, wakanisukuma chini, wakasema kwamba nishuke, wamenifunga, wakasema nisigeuke, nisiangalie chochote mpaka nikisikia gari imepotea.
Shirika la kutetea haki za binadamu la Amnesty International lilikuwa mstari wa mbele kuhakikisha mwanaharakati Maria Sarungi Tsehai anaachiliwa huru na akiwa salama. Roland Ebole ni mtafiti wa masuala ya haki ya Tanzania na Kenya kwenye shirika la kutetea haki za binadamu la Amnesty International, na anasisitiza vitendo hivyo vinarejesha nyuma haki.
Kumekuwa na ulegevu, na ulegevu huu unatutia hofu kwa sababu pia unaweza kumaanisha kwamba serikali yenyewe imehusika, kwa sababu kama haingekuwa imehusika na inataka kusafisha jina lake, ingekuwa imekaza kamba na imefanya uchunguzi na imeweza kuelezea Wakenya jambo hili lilifanyika na tumeweza kulitatua jinsi hii.
Wakati huo huo, Tanzania inajiandaa kwa uchaguzi mkuu mwaka huu. Utekaji huo unazua maswali kuhusu msimamo wa Kenya ambayo inajiunga rasmi na Baraza la Haki la Umoja wa Mataifa mwezi huu wa Januari. Thelma Mwadzaya, DW, Nairobi.
Kwa mahakama ya kijeshi leo imeendelea na kesi ya kiongozi maarufu wa upinzani Kizza Besigye na mshtakiwa mwenza Haji Obeid Lutale. Besigye alikamatwa nchini Kenya mwezi Novemba mwaka jana na anakabiliwa na mashtaka ya kumiliki silaha na risasi kinyume cha sheria, lakini amekana mashtaka hayo. Kesi dhidi ya wawili hao ilisitishwa tarehe 7 mwezi huu wa Januari baada ya wakili wa Besigye Eron Kiiza kuhukumiwa kifungo cha miezi 9 jela kwa kuidharau mahakama kufuatia mivutano mahakamani na upande wa mashtaka. Shuaib Ibrahim na taarifa hiyo.
Hii imekuwa mara ya tano mwanasiasa huyo mkongwe wa upinzani kufikishwa mbele ya mahakama ya kijeshi mjini Kampala tangu wawili hao kukamatwa katika mazingira tatanishi mwishoni mwa mwaka uliopita wakiwa nchini Kenya na baadaye kurudishwa nchini Uganda. Besigye pamoja na msaidizi wake Haj Obeid Lutale wanashtakiwa kwa makosa ya kupatikana na silaha pamoja na risasi kinyume cha sheria, makosa ambayo wanadaiwa kutenda wakiwa nchini Kenya, Ugiriki na Uswizi. Hata hivyo, wamekanusha madai hayo. Katika sura mpya kuhusu kesi hiyo leo, waendesha mashtaka wamefanya marekebisho kwenye mashtaka hayo na kuongeza kosa la usaliti dhidi ya Besigye na Haj Obeid Lutale. Aidha, afisa mmoja wa kijeshi Dennis Ola pia alifikishwa kizimbani na kufunguliwa mashtaka hayo hayo.
During the course of investigations,
Katika kufanya uchunguzi ilibainika kuwa kuna mwanajeshi anayehudumu katika jeshi la taifa UPDF ambaye anahusishwa na mashtaka haya. Kwa hivyo tungependa kufanya marekebisho kwenye mashtaka na kumwongeza kwa washtakiwa na pia kuongeza shtaka lingine la kutenda usaliti.
By adding there another count of treachery.
Awali mawakili wa Besigye na Lutale waliwasilisha pingamizi dhidi ya marekebisho hayo wakidai kwamba bado kulikuwa na maswala ya utaratibu ambayo yangepaswa kutatuliwa kabla ya kuendelea na marekebisho hayo. Mawakili wa Besigye pia walihoji na kuitaka mahakama hiyo kutoa uamuzi iwapo ina mamlaka ya kisheria kumshtaki Besigye na Lutale kwa makosa ambayo wanadai yalifanyika katika nchi za kigeni. Katika mazungumzo na BBC, wakili wa Besigye na mwanasheria kutoka nchini Kenya Bi Martha Karua amebaini kuwa mazingira yalimokamatwa Besigye na msaidizi wake yalikiuka katiba za Kenya na Uganda.
Kwa vile walichukuliwa kutoka Kenya bila idhini ya koti na hata idhini ya immigration, sababu hawakupitishiwa kwa immigration office. Tukasema ile kushtakiwa kwao hapa Uganda ni kinyume cha sheria za Kenya na za Uganda. Huwezi ukatorosha mtu kutoka kwa nchi jirani bila idhini ya koti, na pia nguvu za koti hii General Court Martial na koti zote Uganda.
Hoja ambazo zimetolewa na pande mbili, yani upande unaomtetea Kizza Besigye na upande wa waendesha mashtaka.